فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kwamba yeye ni mwanamke anafanya kazi katika kampuni na kila mwezi wana mkutano na ambamo wakimaliza wanapewa chakula cha mchana, na kwamba katika idara yake wapo watu wane, watatu ni wanaume na yeye wanne ni mwanamke peke yake. Anasema, je, kwenda nao hao wanaume na kula hotelini inafaa? Na hiyo ni wakati wa kazi. Kwa mujibu wa wenye ilmu, mwanamke inatakiwa wadhifa wake au kazi anayofanya ilingane kwanza na maumbile yake, na isiwe ni kazi ambayo anachanganyika na wanaume na kuwazahimu wanaume, bali inatakiwa ni kazi ambayo inahudumia wanawake wenziwe na iliyokuwa haina kuchanganyika yeye pamoja na wanaume kila wakati. Kwa hivyo hiyo kwanza ni kuhusiana na namna ya kazi ambayo anatakiwa mwanamke kama hana budi kufanya, iwe namna hiyo inalingana na maumbile yake ya kike na isiwe ni ya kuchanganyika na wanaume wakati wote, na iwe na lengo vile vile la kuhudumia wanawake wenziwe, kama mfano kazi ya udaktari wa wanawake, kusomesha watoto wa kike au kuhudumia wanawake katika sehemu ambazo wanahitajia wanawake huduma na mfano wa hayo. Hivyo ndivyo wanavyosema wenye ilmu. Kwa hiyo ikiwa hata kazi yenyewe hairuhusiwi mwanamke kuchanganyika na wanaume kila wakati, itakuwaje basi mwanamke kutoka na wanaume na kwenda kula nao pamoja katika hoteli? Hilo kwa kweli kabisa haliruhusiwi na sheria ya dini yetu, kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mwanamume asikae na mwanamke bila kuwepo mahram yake. Amesema sallallahu alaihi wasallam, ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahram, yani asije mwanamume akakaa peke yake na mwanamke bila kuwepo mahram yake. Vile vile anasema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin illa ma'a dhi mahram, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho asikae peke yake na mwanamke bila kuwepo mahram yake. Vile vile wamekataza watu kwenda majumbani mwa wengine wakati waume wa wake zao hawapo, yani kwa kwenda kwa kuingia ndani katika nyumba ya mtu kwa mwanamke yani kwa mkewe wakati mumewe hayupo. Lote hilo au yote hayo ni kwa ajili ya kuepusha mchanganyiko baina wanaume na wanawake waliokuwa sio maharim, ili kuondosha fitna baina yao, kwa sababu katika mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake bila kuwepo mahram panakuwa pana uchochezi, panakuwa pana fitna, panakuwa pana ushawishi, na watu wanaondoa ile stara ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka Subhanahu wa Ta'ala baina ya wanaume na wanawake, na wanakiuka mipaka aliyoiweka Subhanahu wa Ta'ala katika maingiliano baina ya wanaume na wanawake. Na kwa kweli kesi nyingi zinatokezea za watu kuvunjiwa nyumba zao wanapokuwa wamewachia wake zao kuchanganyika na wanaume, ikiwa makazini au pahali penginepo. Yanatokezea haya kupelekea katika fitna mpaka watu kuingia katika machafu na kuharibu nyumba za watu. Kwa hiyo hili suala la kwenda kula na wanaume hotelini kabisa halina dharura yoyote, na kwa hiyo haliwezi kuruhusiwa. Ikiwa ndo mwanamke kaona anaruhusika kufanya kazi anayofanya, basi hili suala la kwenda kula pamoja na hao wanaume halina dharura yoyote. Na kwa hiyo ikiwa Anataka akachukue mwenyewe chakula chake bila kufuatana nao, ende zake akale nyumbani au akale ofisini kwake. Kwa nini hapana lazima wote kwenda kula huko huko hotelini pamoja na wanaume waliokuwa si maharim zake? Kwa hivyo hilo haliwezi kuruhusika kwa mujibu wa sheria yetu na kama alivyosema wenye ilmu, wallahu a'lam.